Si mpaka sasa hivi wewe mbona kimya? Ila wewe jua muda si mrefu kazi itachanganya. Hii mashine yangu naiangalia angalia hapa, sijui nahisi kama ina tatizo hivi leo, sijui imekuwaje.
Una spray ya shining hapo? Ah, okay.
Eh, nayo. Wewe ulikuwa unataka spray gani?
Hiyo shining basi ipo, nitaka nimpigie boss nimuulize kama anaweza akaja nayo.
Mpigie, lakini kuna Super Black imeisha. Super Black hii na hizi aftershave za wateja.
Nitacheck. Nitacheck naye.
Utacheck naye. Fanya hivyo basi, kwa sababu bila hivyo mambo yatakuwa yaendi hapo.
Alafu Angel naye jana alisahau magazini yake.
Amesahau magazini yake?
Hii si ya Angel hii.
Yeah, ndio hii.
Ngoja nimwekee baadaye akija.
Okay. Karibu. Mambo.
Pole.
Au dada kuchagulie.
Kipenda choro. Sifongo yangu bure.
Aha.
Ah, karibu.
Habari.
Poa za kwako.
Mzima.
Mzima za longi.
Umependeza vipi? Mambo vipi? Mama ni wewe huyu?
Ndo mimi.
Wahi, umependeza. Naona mambo mazuri tu.
Kama wewe ulivyopendeza na hiyo mansita yako.
Aha, unazungumzia Senane?
Arsenal sasa hivi si unajua mtoto anaanza darasa la kwanza na miaka 6. Arsenal zamani enzi za Nyerere zile mpaka ufanye mkono uguse sikio la huku.
Ndio unapima miaka eh?
Kwa hiyo kesi yako ni nini yani? Sikuelewi. Hebu nifahamishe hapo. Kwamba zile nane hamkufungwa au?
Nane sisi tumefungwa, ila sasa katika mazingira kila mtu anajua dunia nzima kama Arsenal sasa hivi mbovu.
Mimi mamangu ameanza shule akiwa na miaka 8. Kwa hiyo ukiniambia mambo ya zamani na kwa sikuelewi kwa sababu yeye bi mkubwa wangu afu namheshimu sana. Kwa hiyo jipange. Inakuwaje?
Sawa.
Poa za kwako.
Fresh eh? Huyu jamaa anafanana na kapteni vipi?
Unamzungumzia kapteni gani? Kapteni?
Kapteni huyo huyo.
Ah?
Kapteni.
Unajua kovu lake lile?
Sema fanana naye sana, nalijua.
Usimuona? Mimi nimekuja tu kuwatembelea hapa kama kawaida.
Kama sio Tanzania. Eh.
Sijaona siku nyingi toka enzi za sita.
Mimi nashangaa juzi ulikuja mara moja afu ukakimbia.
Ah, siku ile nilikuwa na madili. Unajua hapa mjini kidogo lazima ujisearch.
Vimeo.
Hicho kilikuwa sio kimeo, ilikuwa neema. Baadaye nitawanunulia vita.
Kwani nini tofauti ya madili na vimeo?
Vimeo miayusho.
Lakini inalipa.
Kimeo?
Eh.
Kimeo kinalipa?
Ah, kimeo si ndio kama mtu yaani kimeo ni kitu fulani ambacho kinakuwaga
Bongo
Huyu aelewe.
kina utata sana yani. Ndio kama anavyosema Salama.
Ni kama simu yako, iko vile simu yako.
ile kimeo.
Eh.
Sasa nimeelewa, ile ni kimeo.
Basi siku moja ayo alipokuwa anaipokea, anasema halo, kumbe yule mtu kule anaongea naye hata hamsikii.
Ehe.
Simu kumbe ilikuwa kimeo sasa.
Ile ni kimeo.
Umeona?
Mimi nikajua utaongeaje na mtu akusikii?
Sasa nadili lazima itakuwa cha nani hicho.
Hata sitaki ionekane kwa watu.
Nionyeshe kwa mbali mbali.
Ukiona lazima uanguke.
Kwa mbali mbali.
Hiyo siri yangu.
Ana siri huyu wewe.
Si hapa.
Kila kwa hiyo kidali po. Na mpaka naondoka nyumbani kama saa 3 hivi ameondoka.
Ah.
Karibu.
Ah.
Safi mzima wewe.
Superstar. Nyumbani kwetu tunamuita Hema Malini huyu.
Karibu.
Irene karibu.
Mambo vipi Irene?
Poa, mzima.
Mzima? Kula gwara basi.
Shwari.
Oh, high five.
Ai, kumbe na wewe Manchester.
Eh, wewe pia?
Ah, wapi?
Mimi nifikiri una support ile timu ya wapi kule?
Ah.
Hebu ngoja kwanza tuanze kusnitch. Timu ya wapi? Cyprus.
Ah, unaleta mambo yako.
Unaweza ukawa unatengeneza shilingi ngapi hivi kwa mwaka? Honestly.
Kwa mwaka kama kwenye 40 hivi.
40 fresh. Not bad. Na hizo ni kama movie ngapi?
Mbili za kwangu mwenyewe.
Okay. Really? Shit, man. Na yani ukisema za kwako mwenyewe unamaanisha nini?
Hizo za kutengeneza mimi mwenyewe.
Story, production, na vyote unafanya hivyo.
Kila kitu, yes. Uh-huh.
How? I mean, kibongo bongo, how can you do everything, man? Serious. Mwisho wa siku utaenda kumwambia mchizi, hebu nigee hiyo kamera, ni shoot mwenyewe, nitajishoot na shoot. You know? Unawezaje kufanya hivyo?
No, kwani sina kuwa na production?
Production house na vitu vyako mwenyewe au una kodi?
Yeah, uh-huh. Ah, no, na kodi.
Okay.
Yeah, na wasanii wangu, story inakuwa yangu, na direct mwenyewe, then nauza. Alafu kuna ile kucheza movie za watu naitwa.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo hiyo yani inakuwa labda ni movie zangu mwenyewe. Tukisema nichanganye na za watu nazocheza aisee, inaweza labda ikagonga kwenye 6 hivi hata 7.
Kwa mtu ambaye hajulikani, business yake kwake inakuwa iko vipi?
Inakuwa ngumu.
Kivipi?
Inakuwa ngumu kwa sababu unajua sasa hivi kuna kitu kimoja, mfano movie ikitoka kwenye cover pale mtu anaangalia. Anaangalia pale juu sura za mauzo, yes.
Kuna sura za mauzo.
Anaangalia hii picha yuko labda Johari, yuko labda Ray, anaangalia ndo ananunua.
True.
Umeona?
Yeah.
Lakini akiona kwamba sura fulani sioni ambayo msanii yule nampenda mimi, hawezi kununua.
Sasa hiyo kwa hiyo ni mentality ya wananchi ambayo nyinyi inabidi muibadilishe, si ndio?
Yes.
Au nyinyi mko sawa kwa sababu kama hauzi kimpango wake mimi najiweka mwenyewe hapa na nauza, au?
Hamna, sasa inatokana na bidii ya mtu. Unajua mtu kama unaipenda kazi yako, utakuwa tu utapendwa. Inategemea na wewe mwenyewe, yani unavyopenda, kwa sababu kuna wengine wanakuja kwenye sanaa kwa sababu tu ya kutokea kwenye TV.
Yeah.
Sio kwamba eti wanapenda. Ndio maana utakuta wanacheza afu hawachezi vizuri.
Ndio.
Lakini kama unapenda ukicheza na mfano na mtu kama mimi ambaye tayari nishajulikana na movie moja, watu si wanakuona. Kwa hiyo movie inayofuata unakaa kwenye cover unauza mwenyewe.
Very true.
Kweli kweli kweli.
Na is it true kwamba kabla hujatoka ni lazima ubadilishe mashuka ya chumba cha director sana?
Salama bwana.
Hizo hujawahi kusikia Muba?
Mimi nimesikia sana.
Sawa bwana.
Mimi nimesikia
Nimesikia sana.
Umeona?
kama kwenye magazeti nini.
Ehe, je, ni kweli unabadilisha sana mashuka?
Ah ah. Hapana, sio kweli. Sio kweli bwana, uongo. Cha kwanza bwana, salama sio siri. Appearance bwana.
Appearance.
Yeah, muhimu, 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 muhimu.
Lazima uwe na muonekano mzuri. Sio. Na cha pili?
Baada ya hapo ndo tunaangalia sasa kipaji chako. Kwa sababu unaweza ukawa una muonekano mzuri alafu una kipaji lakini wakakufundisha ile.
Kwa nguvu zote.
Lakini sasa kwa nguvu zote.
We kaza, unauza we mtoto.
Aha. Lakini sasa mtu appearance una kipaji una sasa tukusaidieje? Una kazi inabidi uondoke tu.
Kweli
Very true.
Ah.
Zero.
kweli kweli kweli
Alafu naangalia nimeonewa, nimeonewa, umeonewa wakati una hata kimoja kinachokubeba.
kweli.
Ndio mtu kama una appearance jitahidi sana wewe unakamua.
Kamua baba.
Yaani unafikisha ujumbe unapotakiwa, wenyewe mnasema.
Sawa.
Mwenyewe unaona dau mkali.
Unaona kweli, yani hata kitu mtu kama anafanya cha ukweli kinaonekana kinaonekana kina ukweli.
Samani kidogo hapo. Na pamba pia huwa zinahusika?
Ah. Nini?
Nguo hizo nguo mnazovaa huwa zinachangia movie kuwa nzuri au inategemea?
Eh. Kwenye masuala ya nguo inategemea na movie inavyosema.
Mm.
Yeah, inategemea na movie kwa sababu haiwezekani ucheze, let's say mfano unacheza movie ya kilokole, wewe ni mlokole na unajua walokole wanavyovaa, lazima ufuate walokole wanavyovaa.
Mm. Mm.
Definitely.
Eh? Wanavaa nguo ndefu nini, japokuwa unaweza ukachagua nguo ambazo ziko nzuri yani, lakini za kilokole.
Ndio kama ile movie moja nilionaga ile Divorce Ray alifanyaga na Sandra ile.
Ah, kama ile.
Sandra alivyovaa
So unaona Sandra alivaa Kiislamu kabisa.
na Ray naye alikuwa ameact shede kabisa mpaka akataka kuleta mzozo.
Kwa hiyo kama vile. Wow.
Kuna sehemu zilikuwa zinasikika azana kwenye ile movie.
Mavazi mnakuwa mna director anawapangia au unaamua mimi msanii kwamba nataka leo nilipuke hivi, leo nataka nitoke hivi?
Mavazi unakuja nayo mwenyewe.
Lakini wewe unasema, wewe unamwambia kwamba hii scene iko hivi, kwa hiyo nataka uvae hivi na hivi na hivi, si ndio?
Au kwa hiyo unajiamulia?
Yeah, no, director yeye anakupa nani? Anakupa script. Wewe unaenda nyumbani, unasoma script, unaangalia scene hii inatakiwa nivae hivi, unachagua nguo zako mwenyewe, unakuja
Ah, okay.
Okay.
nazo location.
Umetoka kwenye familia aina gani?
Mimi nimetoka kwenye familia ya kawaida tu. Na kwetu sisi tuko wawili. Mimi ndo wa kwanza na mdogo wangu mwingine ananifuata wa kiume basi.
Okay.
Alafu mamangu yuko anafanya kazi hapo serikalini, ofisi ya nini, ofisi ya waziri mkuu, Prime Minister.
Okay.
Na baba yangu ni pilot na yuko nishati na madini pia. Kwa hiyo nimekulia maisha fulani hivi yale ya wazee fulani wakali wakali, wale wazee waenda sana na nani, yeah.
Na hakuna mambo ya kuact film, hata michezo ya kuigiza katika familia yenu?
Kwenye familia yetu hakuna. Hakuna, lakini na ndugu zangu wengine, yani upande wa mamangu wako nje huko, wao wanafanyaga mambo ya music nini nini. Kwa hiyo kuna kitu kama hicho, na mimi kiukweli toka zamani nilikuwa napenda sana muziki na nilijua nikikua labda naweza nikawa mwanamuziki nini nini.
Okay. Ah.
Sikujua kabisa mambo ya filamu.
Yeah.
Lakini nimejaribu kuingia studio da.
Ushajaribu kumbe?
Ah, nimejaribu sana. Sauti imekataa.
Maskini. That's nice. Kujaribu kila kitu si ndo fresh mwanangu?
Ah, sana.
Yeah. Unachovya chovya hapa ipo hapa hamna, unajua.
Ah, muziki hamna kabisa.
Nataka nikuulize swali, utanijibu kama ndio au hapana. Sitaki explanation.
Sawa. Aha.
Unajua kupika?
Sana. Ndio.
Ah ah.
Ndio.
Yeah? Na how often unapika?
Ndio.
Is it every day or after miaka miwili au kila mwezi wa Ramadhani au kuna wageni au Jumapili? How often do you cook?
Kila muda nikiwa home.
Okay,
Okay. Kwa hiyo wewe sio mtu wa ma junk food, sijui chips yai, sijui nini.
Sipendi, inanibidi pale nikiwa na shoot labda au sina muda. Lakini nikiwa nyumbani napenda sana kupika.
Okay. Niambie jinsi ambavyo umevaa leo. Hiyo ni kama shilingi ngapi hivi? Be honest, man.
Tuanzie kichwani au
Vyovyote unavyotaka. Alafu nywele kama Zariana eti.
Mimi naomba Irene uanze kwenye mguu kwa sababu mguu mimi umenitisha sana katika
kwenye mguu?
Eh bwana eh.
vitu vyote. Yaani umekaa hewani.
Kweli.
Salama mwenyewe umeonaje?
Itakuwa kwa macho tu.
Eh.
Umeona kwa macho.
Kiatu sio hivyo sana.
Ehe.
Kiatu labda kinagonga kwenye 9, 900,000 hivi.
Wow.
Wa.
900,000.
Ya 900,000 tu.
Na hivyo vya pembeni.
Vishanga.
Vishanga, sijui vikuku, sijui vibata, whatever it is, man.
Hivi 200,000 tu.
Okay.
Ya.
Kuna vitu vingi sana vinakuwa vinasemwa kuhusu ma movie star especially, ma celebrity bongo, lakini kila jinsi siku zinavyoenda inaonekana kwamba ma movie star ndo ambao wanakuwa wana dominate front pages za magazeti mingi sana ya bei rahisi.
Nikuwekee kidogo.
Why is that? Wewe kama mtu ambaye uko kwenye hiyo industry unafikiri ni kwa sababu gani?
Mimi nachofikiri ni kwamba mastaa wa movie wanauza. Nikisema wanauza namaanisha kwamba watu wanapenda, wanatupenda. Sasa waandishi nao wanaangalia kula yao. Unaona? Wanaona wakimweka mtu fulani pale kwenye front page lazima gazeti litanunuliwa. Ndio maana unakuta sana tunaandikwa tunawekwa pale kwa sababu wananchi wanapenda sana kusoma habari zetu.
Yeah.
Na mara nyingi habari zinazoandikwa ni mbaya. Kwa sababu huwezi kuandika Irene kafanya kitu kizuri watu wakanunua.
Hapo umependeza.
Watu wanapenda siku zote kusoma vibaya tu. Ndio maana wanaandika vibaya.
Hauoni kwamba hiyo inawaharibia nyinyi kwamba sawa mnapendwa, wanawapenda ndio maana wananunua, lakini hauhisi kwamba wakisoma habari ambazo sio nzuri wanakuwa mambo hayaendi kwa upande wenu?
Poa hapo eh. Okay. Siku nyingine utaniletea? Utaniletea?
Ni kweli kutuharibia wanatuharibia sana, yani wameshatuharibia sana. Lakini sasa hamna jinsi kwa sababu ukiwafuata kama hivi ukienda kuwashtaki nini, process inakuwa ndefu sana afu unakuta wanashinda. Kwa hiyo mtu unaamua kuacha tu, lakini sio kwamba eti tunapenda, hatupendi. Lakini ndio hivyo inabidi kwa sababu wao wenyewe wameshajitengeneza sana kuliko sisi.
Na wengine wanasema kwamba nyinyi wenyewe huwa mnauza hizo story. Yaani ukiona labda kama una movie yako hivi inakuja, unataka promo, unasogeza mzigo pale. Bwana sikia kuna hii. Si ndio? Au hamjawahi kusikia hizo?
Zile scandal
Hapana.
Ehe.
mna make scandal ili biashara itoke.
Sijui, labda kuna watu nadhani wale wapo wanafanya hivyo ambao wao ni underground. Mfano kama mimi sioni, sina haja ya kwenda kwenye gazeti kujiandika kwa sababu nina jina tosha. Na na uhakika nikiweka bidhaa sokoni itanunuliwa, sina haja ya kwenda kufuata promo.
Yeah.
Wanaofanya hivyo labda ni underground na kwa kweli sijasikia eti fulani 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 hivi, sijui labda.
Okay. Tusoma kwenye magazeti you are married, bonge la harusi na jamaa yule akaribia kucheza Chelsea yule au?
Yeah, ni kweli.
Star with the star. Watu umeona? Tell us about that.
Yeah, nimeolewa na mume wangu ni mchezaji mpira, anachezea Cyprus.
Okay.
Yeah. Na tuna mtoto sasa hivi.
Ah, una mtoto Irene? Ana miaka mingapi?
Miezi 5.
Haiwezekani. Hata ndoa yenyewe haijawahi kufika miaka 5. Huyu vipi huyu?
Au umeolewa ukiwa tayari
Acha kutuuzia chai. Hizo chai. Kweli?
Hamna, muda mrefu, miaka 3 sasa hivi toka nimeolewa.
Lakini mtoto ana miaka 5.
Miezi 5.
Ah, miezi.
Miezi 5.
Miezi 5.
Okay, nice. Hiyo babu kubwa sana. Anaitwa nani?
Anaitwa Krish.
Krish. Mbona jina kama la Hema Malini hivi?
Bongo lazima tukosee kulitamka hilo.
Jina la Kihindi hilo.
Jina la Kihindi, si ndio? Limetoka wapi?
Hilo jina limetoka kwenye movie moja vya Kihindi inaitwa Krish.
Sina.
Salama. Salama mtabiri sana.
We mkali.
We mkali.
Huyu si Hema Malini. Unamjua Hema Malini jamani nyinyi?
Mimi nitamjulia wapi?
Okay, tunapenda movie za Kihindi sana. Wakati tunakuwa.
Sawa.
Wewe hujawahi kuangalia movie za Kihindi when you're growing up?
Movie za Kihindi, movie za Kihindi. Kuna movie moja mimi nilikuwa naipenda sana ile, kuna sisi wenyewe tushazoea kuitaga Yaya ile.
Ehe.
Yaya, kuna mtoto mmoja aliact na jamaa mmoja, mtoto alikuwa bubu,
Hajui kuongea hivi au?
Amda Kanuni inaitwa
ilikuwa inaitwa
Yeah.
hiyo.
Yaya, alikuwa ana
Anda Kanun.
Amda Kanuni.
Amza Kanuni, yani ile movie mimi mpaka leo hii nilikuwa nataka kulia.
Guy. Nikuimbie nini ule wimbo?
Imba imba kidogo.
Ah, Salama unaujua?
I'm kidding, man. Of course.
Kidogo tu.
Hello. Na sister yangu kabisa. Si wasichana kwetu tuko wawili.
Eh.
Ikuweka kwa TV babu anatafsiri mambo mwanzo mpaka mwisho.
Eh.
Kumbe mwenyewe hata alikuwa hajui, lakini anatudanganya tu.
Za kiuni hizo.
Ukimsikiliza kwa sababu ni mdogo zaidi yake, unaona da ndo humu.
Unaona?
Umekutana vipi na mume wako? Alinunua movie ya kibongo nini?
Kama ulikuwepo.
For real?
Irene wala.
Man.
Kwa hiyo kazi imekutoa
Yeah, movie imenitoa bwana, tena ile movie ya Oprah ile. Ilivyotoka tu bwana ikanipa mme.
Yeye ni sio mbongo lakini.
No, mume wangu sio Mbongo, ni Mnyarwanda.
Ni Mnyarwanda, lakini kule wanaangalia sana. Kuna siku niliona kina Kanumba walienda kule, watu yani mastaa nini.
Yeah.
Rwanda na Burundi eh?
Sana.
Okay.
Walienda Rwanda na Burundi nadhani.
Why unafikiri hakuna respect ya kutosha kwenye nchi yetu kwa watu wote, kwa ma celebrity wote? Ni kwa sababu wanatuona, wanawaona kila siku au ni kwa sababu jealousy? Kwa nini unafikiri hatuheshimiani?
Kwanza Tanzania kuna kitu kimoja tunacho, tumejengewa nadhani na wazazi wetu toka zamani kwamba hatujui ku appreciate. Yaani tuna ile kwamba fulani huyu tumeishi naye hapa, yani sasa hivi tuna amepata huo star, kwa hiyo tunamjua long time, kwani yeye ni nani? Unaona, tuna ile kitu fulani kwamba tunajiile kwamba yani kwani yeye ni nani? Umeona, hata kama ni anaonekana siku hizi kwenye TV ameshakuwa star, lakini nilikuwa namjua long time, namjua maisha yake yako hivi, maisha yake yako hivi, maisha yake. Yaani ndio ile anasema nabii atambuliki nyumbani
Kwao.
Kwao.
kwao. Ndio hiyo iliyopo
Yeah.
Yaani unachosemea Irene, hata kama kuna ukweli katika kitu ambacho unakifanya wewe, watu wanakuwa wanaweza kuchukulia tu kwamba huyu kwa sababu namjua, kwa sababu hivi hichi kitu yaani mtu anakichukulia easy kwamba
Tanzania. Umeona? Wakachukulia poa tu.
Ni tofauti na Kenya.
yani anavyofikiria yeye katika akili yake.
Sawa, Kenya, kwani Prezos amezaliwa Kenya?
Aha.
Yeah.
Na kuna watu wanamjua toka yuko mdogo, lakini still wanamrespect.
Aha. Sana.
Kweli kabisa.
Umeshaona? Kabla hujaendelea, swali jingine ndio au hapana? Ushawahi kwenda kwa mganga?
Hapana.
Okay, what do you think about watu kwenda kwa waganga? Kwa sababu tunasikia kwenye magame kuna watu wanga, au hata kwenye football unasikia bwana jamaa kanroga ili achukue namba yangu. Hivyo.
Mtu kani mguu umevimba au nini, au mtu kwenye CD zile labda zina mtu anasema labda CD zangu zimefanywa kitu kibaya au nini.
Majeruhi sponi kila siku goti tu.
Ndio maana sitoki ya sauti zinagoma eh.
Au nikienda kurekodi studio kila kitaka kutia mavoko napata kigugumizi mimi, yule kanroga yule. What do you think of that?
Kutokujiamini.
Au sio? Huamini kwamba kuna vitu kama hivyo?
Yeah, hiyo inaendana sasa na imani yako. Imani. Yaani kuna mtu mwingine anaamini kwamba bila mganga hawezi kuendelea, hawezi kutoka, lakini si kweli. Hiyo inakuwa kutokujiamini. Yaani wewe hujiamini na kazi unaofanya. Ndio maana unaenda kwa mganga.
Kabla hujaolewa, ulishawahi kufanya mapenzi bila kutumia condom?
Ndio.
Umesikia hiyo? Do you regret wewe kufanya hivyo kwamba ilishawahi kutokea?
Hapana, sijutii kwa sababu alikuwa ni mchumba wangu na alikuwa anioe.
Okay.
Yes.
Lakini hajakuoa.
Kwa hiyo no, hakunioa.
Okay.
Tulitokea tukagombana, lakini kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tumezoeana sana na tulikuwa tunaenda kabisa kufunga ndoa, ndio maana ilitokea hivyo. Lakini sio vizuri kwa sababu unajua sometimes yeah, nakaa nafikiria nasema why, kwa nini nilifanya vile? Nilimwamini sana nini, lakini sio kitu kizuri kufanya hivyo.
Sorry.
Sishauri watu wafanye hivyo. Yeah, sio kitu kizuri, lazima utumie kinga. Lakini mimi nimewahi kufanya hivyo mara moja.
Kuna story kwamba wewe na mara moja.
Yeah.
Mara moja tu.
Na huyo mpenzi wangu, yani mara moja.
Okay. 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 Kuna story kwamba wewe na AY ni washikaji long time. Nimeisikia sehemu hivi. Is it true?
Yeah, AY rafiki yangu sana kwa sababu AY mama yake na mamangu ni marafiki sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo AY namjua toka niko Dodoma.
All right.
Yes, namjua AY siku nyingi sana sana tena.
Okay.
Yeah.
Lakini hakuna zaidi ya hapo.
Na wengine zaidi.
Maana na hiyo story iloisha inawezekana ikawa ndio hiyo.
Sawa. Ile story iliyoisha ile kwamba ndo alikuwa anioe.
Unajua?
Alafu mbona unacheka sana?
Mambo unaona anavyocheka? Yaani amecheka kuliko saa yote ambayo amefika hapa.
Irene yani amefurahi sana.
Hicho kicheko kirefu sana Irene hicho.
Hamna bwana.
Muda wake anautumia vipi katika yaani muda wako unautumia vipi katika kufanya bongo, hiyo bongo movie wanavyoita bongo movie
Very nice.
Na familia.
na familia? So unapokuwa na mtoto wako, kama unatoka unaenda kufanya shooting muda labda unapokuwa yeah, yani nielezee
Sasa hizi familia imeongezeka, mume naye ni mtoto mwingine.
Mume hayupo lakini mume si yuko huko anampiga mapicha.
kidogo.
Ah?
Siku ambazo sina shooting nakaga sana nyumbani kwa sababu mimi napenda sana kuangalia movie. Hamna kitu napenda kama kuangalia movie. Mimi sio mtu wa kutoka toka, sipendi sana kutoka. Napenda sana kuangalia movie. Kwa hiyo muda mwingi nautumiaga kwenye movie, kuangalia movie.
Au music nini kwenye internet sana, lakini
Lakini umeniambia hauko kwenye ma Facebook wala ma Twitter wala ma
Facebook nilikuwepo, nimetoka.
Okay, hata meme.
Ya, nimetoka kwa sababu kuna mambo ya kijingajinga sana kwenye Facebook. Kwa hiyo nimetoka.
Okay.
Hayo mengine sijui BBM, sijui Twitter, sijui nini, hayo sijaingia.
Okay.
Sijaingia bado.
Basi tabidi tukufungulia account ya Twitter. Kama utaitumia sisi tutatumia. Mimi ndio nitakuwa najifanya Irene hapa. Ah, ile movie mwenzangu lile kofi liliniuma kweli. Akaamua tu kucheka. Serious. Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa shule sana au ni mtu ambaye bora maisha yaende alafu mengine atafuata baadaye?
Mi kiukweli shule nilikuwa napenda lakini sio kiivo.
Shule ulikuwa unapenda lakini yenyewe ilikuwa haikupendi.
Haikuwa inipenda.
Labda tuanzie.
Hakupendana navyo. Ah, hawajamechi hao.
Shule haijanipenda. Mimi kweli mtu wa kutafuta sana, alafu ni mtu yule ambaye nilikuwa naona kama shule inanipotezea muda hivi. Umeona? Japokuwa shule ni muhimu sana, yani shule muhimu sana, lakini kwangu mimi niliona nikifika sehemu fulani inanitosha kabisa.
Right.
Kwa hiyo nilipofika form 4 tu nikaona inatosha hii, najiendeleza mwenyewe, unaona?
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo sikupata tena muda wa kuendelea kusoma nini. Sio kwamba eti mama yangu au wazazi wangu walikuwa hawana uwezo, hapana. Mimi mwenyewe tu nilikuwa nimeshajiweka kwenye mambo mengine ambayo nilikuwa nishajiingiza kwenye mambo ya urembo nini nini. Kwa hiyo ikawa ngumu sana mimi kurudi tena shule. Lakini sasa hivi natamani sana kurudi shule.
Okay. Is there a possibility? Can you see yourself going back to school? Okay. Ushawahi kulewa tilalila?
Hapana.
Yaani tilalila ile kama alivyosema Blue ndo anamaanisha huyu, yani
Ameshanielewa itakuwa.
Nimemsoma.
Ulivyoitikia kama vile haunywi pombe kabisa. Lakini umekataa hapana, yani kama
Haraka haraka.
Nakunywa, lakini sijawahi kulewa tilalila.
How come? We all, kila mtu ana hiyo story jamani ya tilalila eti. Hata siku moja.
Kila mtu hata siku moja, yani tokea ile
Tuambie ndugu yangu, hata kurudisha change wewe.
Nikwambie kitu, katika maisha mimi nakunywa sana pombe na sijawahi kulewa. Yaani sijui nina matatizo gani.
damu yako.
Paka mimi unajua mimi nimejifungua kwa operation. Sasa unajua wanachomaga ganzi ile. Ganzi mimi ilikataa kushika kabisa kwa sababu ya pombe. Yaani niko kabisa addicted na pombe. Kuna siku hata nisipokunywa pombe nahisi naumwa kabisa. Kwa hiyo mpaka nipige pombe.
Kwa hiyo leo hapo size tayari tilalila au?
Asubuhi lazima nikiamka, hiyo ni lazima.
Lakini unaicontrol, si ndio?
Nimeipenda hiyo.
Which means mambo yako, kwa sababu mambo yako yanaenda.
Yeah, yanaenda. Kwa hiyo siwezi kunywa ile, yani sio kwamba eti sijawahi kulewa, si mimi nakunywa sana, hapana.
Okay.
Yani sijawahi naona kama hapa nikifika hapa najua hapa ndo mwisho wangu. Kwa hiyo naacha.
Nimetosheka eh. Okay.
Silazimishi.
So unasemaje kuhusu watu ambao wanalewa mpaka anapoteza simu au kapigwa picha club amelala hivi mdomo uko wazi nzi wanasalimia salimia huko yeye mwenyewe hata haelewi.
Tila lila.
Mimi nadhani hiyo ni kujiendekeza. Kulewa too much ni kujiendekeza kwa sababu wewe mwenyewe unajua kiwango chako. Unajua kabisa mimi nikifika hapa nishalewa, nimetosheka, kwa hiyo unaacha. Kuna ile kujiendekeza. Alafu kuna kitu kingine labda mtu mwingine anakutana na stress. Labda anaamua kulewa ili asahau mambo fulani fulani. Kwa hiyo hiyo pia inachangia.
Hivi hiyo waga ni kweli kwamba kunywa pombe inaondoa stress?
Yes, lakini mimi nimeshawahi kujaribu kunywa pombe, nilikuwa na stress nikanywa pombe, lakini haikuondoa zaidi, ilizidisha tu stress.
Tunakutakia kila heri kwa kila kitu. Kama mwaka huu ilikuwa milioni 60, mwakani iwe milioni 120.
Yeah, kabisa.
Au sio? Kwa hiyo anaitwa nani?
Inshallah.
Ashok. Ashok? What's his name?
Siwezi kupronounce jina lake.
Mtoto anaitwa nani?
Ah, Krish.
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 Kunywa maji kidogo.
Krish. Acha tupige picha. Sogea Muba tupige picha. Pige picha na star.
Nikika pamba kidogo. Ah.
Dar, you know. Da, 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 da.
Na mimi na swali lakini.
Swali wewe swali kwa kweli hapana, hauruhusiwi.
Off air. Au kuuliza on air.
Hapa labda majibu tu. Majibu tunayo ya kutosha. Aha. Nyingine? Wewe upo kweli au unazungumza?
Nipo.
Shukran sana. Irene, thanks so much for coming.
Karibu.
Tunakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu
Nashukuru.
Nywele zako huwa una spray eh?
akujalie.
Amina.
Ehe.
Huwa una spray.
Baby anaitwa Krish.
Ngoja nikuongeze kidogo.
Sio Chris ujue, usilete mambo yako sio Chris Brown.
baby anaitwa Chris.
Ah ah.
Anaitwa Chris.
Krish.
Bonge spelling nne huko.
Krishna. Angekuwa mwanaume angekuwa Krishna. Mwanamke. Eh?
Spelling nne.
Za kutosha.
Chris.
Sio Chris Brown.
Oh, so kama Brown.
Krish.
Chris.